Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye Dominic Salamba. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa kubwa bwana ni Moussa Balla Conte, gumzo jipya hilo mjini. Moussa Balla Conte ndiyo habari ya town kwa sasa, anazungumzwa na kuimbwa kweli kweli. Amekwenda kuibuka kwenye mechi kubwa dhidi ya Azam FC, fainali ambayo Yanga wametanua tena makwapa kwa mara nyingine tena, na hii mechi imempatia mchezaji bora Moussa Balla Conte na kurejesha heshima yake mjini, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa kweli kweli, zaidi ya dola 600,000 za Kimarekani. Sasa utakwenda kusikia hapa nini hasa ambacho kimechagiza na Moussa Balla Conte ramani yake ya soka imekaaje vipi, kuhusiana na taarifa za kutolewa kwa mkopo. Mambo yote tunakwenda kuyaweka wazi, mimi pamoja naye Dominic Salamba. Uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku njema.
Yes.
Tunaendelea. Yes, yeah, Januari.
Ya, Januari na mambo yake mengi kweli kweli, lakini sisi watu wa Jamvika na Salamba tunamshukuru Mungu. Januari inakuwa kama miezi mingine.
Yaani inakuwa kama ni kitonga, unateremka kama kwenye mlima hivi yani.
Sisi hatujawahi kukwama bwana.
Hata siku moja.
Ndio maana tunakuambia Jamvika na Salamba 2026 haina janja janja, wajanja wanaokota.
Kabisa kabisa.
Nipata uzuri.
Nakupata vizuri yani.
Bwana Moussa Balla Conte amerejea na amerejea kwa kiwango bora kweli kweli, na hii inatupa picha gani? Lakini vipi sasa taarifa za kutolewa kwa mikopo na ishu kadha wa kadha ambazo pia zilikuwa zinamuhusu mchezaji huyo wa Yanga Moussa Balla Conte?
Nafikiri kwa kile ambacho amekifanya katika mechi ya jana ni inakwenda kutoa ufafanuzi ya kwamba hakupata muda mzuri wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Na mimi hata katika wakati nikiwa nazungumza kwenye baadhi ya mahojiano, mijadala na uchambuzi, nisha kuzungumza kwamba si kwamba Yanga amesajili wachezaji wa level ya chini, lakini wachezaji hao waliosajiliwa wanaathiriwa na mazingira ambayo wamekutana nayo kwenye timu. Na nikasema factor mbili. Factor ya kwanza, timu haikupata muda mzuri wa kuweza kujiandaa kwa sababu ligi yetu ilichelewa kuisha, kwa hiyo ikapelekea baadaye kuja kwa ratiba nyingine za chani na vitu vingine, timu zikapata muda mdogo, lakini pia Yanga wakawa wamepata muda mdogo kuweza kutrain, hawakupata timu kamili, wengine walikuwa kwenye national team hivyo. Kwa hiyo walikosa kipindi kizuri cha kuweza kujiandaa na yeye ni mgeni. Lakini jambo la pili nilizungumzia uwepo wa Mwalimu Folz, nao ulikuwa ni sehemu ya kuweza kumfanya ashindwe, kwa sababu Folz hakuanza katika mwendo mzuri. Kwa hiyo timu ikawa ina pressure kutaka ku maintain au kuretain mataji yake yote, huku ikiwa haina kiwango bora. Kwa hiyo huwezi ukaendelea kumjaribu mtu wakati mazingira yako yako sawa. Kwa hiyo unaamua kurudi katika uhalisia wako na kupambania ile level yako ambayo ulikuwa umetengeneza. Kwa Yanga waliopti kuachana kila kitu, wakarudi katika msingi wao kutumia kina Duke Abuya na wakina Mudathir na wengine, ili walau wapate ile level ambayo walikuwa nayo kwenye msimu uliopita. Kama umeshindwa kuongezeka level, basi bakia kwenye level ambayo ulikuwa nayo, sio ushuke chini. Kwa hiyo wao waliopti kubakia kwenye level yao. Kwa hiyo factor hizi mbili zilifanya yeye na hata ukiangalia kwa upande wa Dumbia na wengine washindwe kutupatia kile kitu ambacho wanacho, kwa sababu hakupata muda wa kuweza kuaminiwa moja kwa moja. Ukiangalia mechi nyingi ambazo zilikuwa ni za ushindani, anapata muda mchache, lakini akiingia demand ya watu ni kubwa kuliko kile ambacho alikuwa anakitoa, bado alikuwa hajazoea mazingira, vitu vingine vingi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni factor. Lakini kwa maana ya uwezo sikuwahi kuwa na shaka, kwa sababu kwa level yake alishawahi kuprove Tanzania, alikuja alicheza Sfaxien akiwa na Simba, lakini pia ni miongoni mwa viungo bora ambao Yanga wameweza kwenda kumnunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nikasema kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na mchezaji mzuri, umeangalia takwimu zake, rekodi zake, umeweza kumsajili, lakini kuja kuprove ni kitu kingine. Na nikawa natoa mfano mtu kama Chelsea, mtu kama Fernando Torres alikuwa ni striker wa kidunia, lakini alifika Chelsea hakuonekana, hakutoa kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo haina maana kwamba Chelsea walifeli kumsajili. Hapana, ulikuwa usajili ambao mwalimu yoyote duniani angeweza kumsajili, lakini yeye ameshindwa kwenda kudeliver kutokana na factor mbalimbali. Kwa hiyo binafsi nafikiri jana ameweza kuonyesha kwamba alikuwa anahitaji kupewa muda wa kuaminiwa, na yeye ni mchezaji mkubwa. Alichokifanya ukiangalia na mazingira ambayo alikuwepo, kafanya kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa kufanywa kwa wachezaji wa kigeni wakubwa. Kwa hiyo cha kwanza ameweza ku clear doubt. Jambo la pili sasa itakuwa ni wakati wa mwalimu kuendelea kumtengeneza na kumjenga sasa aendelee kwenye mfumo ili aweze kwenda kutoa kile ambacho Yanga kilifanya waweze kumsajili.
Salamba, sasa shughuli inaonekana kuwa nzito kweli kweli. Yuko Mtanzania mwenzetu pale, muite Damaro Camara, mwamba kweli kweli, kiungo fundi ambaye ameingia dirisha dogo, amecheza michezo michache, lakini michezo hiyo michache tushapata definition ya yeye ni nani na yuko Yanga kwa ajili ya kazi gani. Moussa Balla Conte anakwenda kuamka Kwenye usingizi mzito kweli kweli. Je, hii itakuwa ni vita ya aina gani? Maana hapa tunaweka kando pia akina Mudathiri Yahaya, tunaweka kando pia akina Duke Abuya, unanipata uzuri eh?
Duke Abuya.
Tunazungumza tu vita ya Musa Balla Conte, vita ya Mwamba Damaro Kamara.
Nafikiri ukiangalia hawa wachezaji wawili ambao wanacheza katika staili mbili tofauti.
Okay.
Ingawaje wote unaweza ukawatumia kama ni holding midfielder, viungo ambao ni wa ulinzi ambao wa kuzuia ambao wanakuwa wanacheza. Ukimwangalia Musa Balla Conte ana utulivu mkubwa sana. Na unaweza ukamtumia kama kiungo wa chini ili aweze kutoa backup kwa walinzi wakati wawili. Na ukiangalia toka ameanza kutoka wakati wa Falls anacheza kucheza katikati ya walinzi wawili. Kwa sababu uwezo wake mzuri wa kuweza kutuliza timu, kupunguza pressure, kupiga pasi na kuweza kumiliki mali.
Okay.
Lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi fupi vizuri zaidi. Unaona eh? Lakini ukimwangalia kwa upande wa Damaro, Damaro ni kiungo ambaye unaweza ukamtumia kama namba 6 au ukamtumia kama namba 8. Kwa nini? Kwa sababu kwanza accuracy yake, kasi yake na yuko much more mobile. Yaani ana kasi ya kuweza kutembea, ni box to box. Yaani anaweza akatoa, akapokea, akatoa, akapokea, akazidi kusogea.
Okay.
Na ana matumizi makubwa ya nguvu. Lakini pia timu ikiwa imenyang'anywa mpira yuko much more aggressive compare na Musa Balla Conte. Kwa hiyo timu ikiwa inakwenda kushambulia unaweza ukaamua kumsogeza katika eneo la juu. Kwa hiyo kuna wakati hawa wote wawili unaweza ukabadilisha majukumu.
Okay.
Kuna mechi mwalimu anaweza kaingia mechi ambazo pengine anataka aende kufunga kabisa eneo lake la kati lisitumike na opponent na wa opt pembeni. Maana yake unaweza kwenda kutumia double pivot, kwamba ukaanza na viungo wawili, ukawa na walinzi wanne, ukawa na viungo wawili wa ulinzi, ukawa na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja.
Double pivot. Yeah. Yes. Mmoja.
4-2-3-1. Kwa hiyo ukaamua kuopti katika mstari wa katikati huku nyuma, let's say kwa mfano, kwa kutokana na kikosi cha jinsi kilivyo, unaweza ukatoka na Diarra, ukawa una Yao Kouassi, unaona ukawa una Mohamed Hussein katikati, ukawa una Mwamnyeto pamoja na Jobu wakaanza katikati, umeanza nao viungo wawili hapa juu, ukamweka Damaro pamoja na Musa Balla Conte wakawa kwenye eneo la chini.
Yeah. Yeah.
Juu yao hapa ukaweka viungo watatu washambuliaji, maana yake ukamchukua Pacome, sawa, ukamchukua Max, ukamchukua Okelo juu, afu juu yao pale ukamweka Depo.
Yes. Juu yake ukamtia Depo.
Sasa ona hiyo timu hii. Umeona uwiano huo?
Hiyo hatari hiyo.
Umeona uwiano huo?
Hiyo hatari sana.
Kwa ukiangalia hapa na yake Max role yake unaifahamu. Anapenda kwa siku sasa kuambiaga watu. Yaani Max anapokuwa yuko sawa. Nishaongea kitu hii, ndio mchezaji pekee ambaye Yanga hawezi kukosa namba.
Okay.
Yaani kuna wakati Pacome anaanza nje, lakini Max hawezi kuanza nje. Watu hawawezi kunielewa.
Kabisa. Kabisa.
Yaani Max akatoka kwenye boli ndio mchezaji pekee ambaye yani ukitoa Diarra, mchezaji pekee ambaye ana namba ya kudumu akiwa yuko sawa. Kwa sababu ana kazi nyingi kiwanjani. Kwa hiyo ukimpatia Okelo, ukampatia huku Pacome, sawa? Alafu nyuma yake akawa na viungo wawili. Nyuma defense yako, mbele hapo una Depo. Ali mlete brother.
Anakufa kweupe.
Amlete. Amlete Ali.
Yeah.
Iwe kwake wewe ugenini, shughuli ipo.
Lakini kwa jinsi ambavyo namtazama Musa Balla Conte pamoja na mchezaji huyu ambaye tumemzungumza kwa maana Mtanzania mwenzetu Mohamed Damaro Kamara, nani hasa anakupa faida kubwa akiwa uwanjani, hasa akicheza kwenye dimba la chini kati ya wachezaji wawili?
Nafikiri hapo inategemeana na mfumo. Unajua mimi ni muumini kwa sababu mpira ninaufahamu, ni muumini wa mifumo, sio majina.
Yeah. Okay.
Ukiamua kwenda kucheza mchezo ambao unataka kuwa second team, unataka kuwa second team na ushambulie kwa kushtukiza, mtumie Damaro.
Yes. Okay.
Unaelewa? Yaani unataka uwe second team.
Second team.
Kwa kushtukiza.
Kwa maana ya timu ya pili unafyonza mashambulizi alafu na wewe unatoka unarudi tena.
Alafu unatoka. Kwa muda mwingi utakuwa unasubiri.
Okay.
Lakini ukiamua kwenda kucheza, kufungua uwanja, kwamba unataka tena tukacheze yani, tupishane, unamtumia Musa Balla Conte.
Tofauti hapo inakuwa ni nini hasa?
Tofauti ni moja kwamba utakapomtumia Musa Balla Conte, maana yake atakwenda kufuatia faida mbili.
Yes.
Faida ya kwanza, utakuwa timu ikiwa inakwenda kushambulia, utakuwa na walinzi watatu.
Yeah. Sawa.
Maana yake utakuwa una beki wawili wakati na mlinzi mmoja wakati ambaye ni yeye.
Okay.
Anakaa juu pale.
Sawa.
Kwa sababu sio mpenzi wa kutoka kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ikitokea shambulizi limekwenda lijafika mwisho, kuna counter attack, unakuwa na faida ya watu wangapi? Watatu kwenye eneo lako la ulinzi.
Watatu. Sawa.
Ukiwa unamtumia Damaro, Yeye ni mtu ambaye anakwenda kufuata, ni box to box. Kwa hiyo ukienda kushambulia kwa staili hiyo, ukafika juu, ukipigwa counter attack, utakuwa na walinzi wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko much more versatile, anatembea sana mpira, anakwenda kuattack. Kwa hiyo anaga ile hali ya kusubiri. Unaona, unamwona akisogea mpaka kwenye eneo la mwisho. Unaona? Kwa hiyo ndio utofauti wa hawa wachezaji wawili. Unakwenda kwenye mechi ambayo unakutana na mkubwa ambaye lakini lazima unataka kupata matokeo. Yaani unakutana na mkubwa alafu unataka matokeo. Kwa sababu ukienda ugenini mechi labda dhidi ya Ahly, manake unakwenda wewe kwenda kwa second team.
Yeah.
Kwenda kwa timu ya pili.
Ya pili.
Na option yako ni kutafuta alama ya sare. Goal in case liweze kutokea. Kwa hiyo manake pale katika mechi kama hii ambayo unakwenda katika staili hii, manake lazima utengeneze uwiano wa namba.
Yeah.
Ndio kuanza kuta unamtumia Damaro, unamtumia Duke Abuya, unamtumia Max. Uwe watu ambao wanaweza kukimbia eneo kubwa, lakini pia timu ikiwa na mpira unaweza kaudi ukarecover kwenye mpira.
Yeah.
Lakini ukiwa kwenye mechi ya nyumbani sasa, mechi ambayo unacheza na mkubwa, lakini pia inatakiwa upate matokeo.
Yeah.
Yaani unacheza na mkubwa, unatakiwa upate matokeo.
Matokeo
Plani yako inakwenda inabadilika. Kwa hiyo binafsi nawaangalia wote ni viungo ambao unaweza ukawatumia kulingana na mahitaji ya mchezo husika.
husika.
Lakini nikiangalia Yanga kwa namna ilivyokuwa na uchezaji wake na kwa ujumla wake, kama ukiniambia wachezaji wao wawili nani aweze kuanza, kwa mimi aweze kuanza kwenye kikosi cha ushindi, kwa maana Yanga anakwenda kutafuta matokeo, mimi nitaanza na Damaro.
Okay.
Yeah.
Utaanza na Damaro, alafu Musa Balla Conte anafuata hapo.
Atafuata. Yeah.
Tunamsahau kabisa Khalid Aucho, ama hawa hakuna kumsaulisha Khalid Aucho, kwa sababu kuna wakati alikuwepo pale Mudathir Yahya Abbas, alikuwepo pia Duke Abuya, lakini bado makelele yalikuwa mengi sana. Khalid Aucho, Khalid Aucho, pengo lake lipo, pengo lake lipo. Lakini sasa unatazama namna ambavyo Damaro Kamara Mohamed huyu ukimtazama pia Musa Balla Conte, unafikiri kwa ubora ambao umeonyesha kwa mechi za hivi karibuni hasa kule visiwani Zanzibar na kuleta matumaini kibao kwenye timu hiyo ya Yanga, unafikiri sasa tunakwenda kulikomesha na kulisahau kabisa jina la Aucho ndani ya Yanga na atabaki tu kama legend ambaye amepita na kufanya vyema ndani ya klabu hiyo?
Aucho ndani ya Yanga alishaondoka, na aliondoka si kwa maana kwamba kwenda Singida, tayari alitoka, kwa sababu ukiangalia hata watu ambao wanazungumzia kwamba Yanga bado haijapata recover, si kweli.
Yeah.
Msimu uliopita Aucho hakucheza asilimia kubwa ya mechi. Kwa hiyo Yanga walichange plan.
Okay.
Ndio wakaja na ile plan ya Muda, Maxi, Duke.
Yes.
Kama unaikumbuka. Maana yake ndio ilikwenda kutibu shida ya Aucho kabisa.
Nakumbuka. Yeah. Yeah.
Mwalimu Hamdi mwishoni alikuwa anatumia hiyo style ya uchezaji.
Sawa.
Kwa hiyo Aucho aliweza yaani pengo lake lilizibwa baada ya kuwa na formation ambayo inataka Yanga wawe na viungo watatu ambao alikuwa ni Maxi, Duke na Abuya. Na walifanikiwa wakawa kwa vile solid. Yanga walikuwa na uwiano mzuri wa namba na walikuwa wanafunga magoli mengi kupitia katikati kama unakumbuka.
Okay.
Mwalimu Hamdi hapo mwishoni alikuwa anapiga magoli mengi sana kwa timu, magoli manne, matatu, manne, matatu, mpaka Yanga anakwenda kumaliza msimu akiwa na magoli mengi kuliko pointi ambazo alizo nazo, magoli 83 pointi 82. Kwa hiyo gap la Aucho lilishaondoka tayari. Lakini utamzungumzia Aucho kama legend kutoka pengine na ule ubora ambao alikuwa naye binafsi, maamuzi yake ambayo kimsingi hakuna kiungo ambaye amefikia zile testi zake mpaka saizi. Ana kitu cha ziada ambacho kinakwenda kuwa na manufaa ya timu, lakini sio kwenda kuathiri timu.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana ya kupata Yanga replacement ya Aucho kwa zile tabia, namna yake ya kucheza, Aucho hawezi kupatikana mwingine. Lakini Yanga wameweza kwenda kusolve tatizo ya Aucho kwa kubadilisha system ya kucheza na kuwa na viungo ambao wanafanya kazi ambazo ni zaidi ya zile ambazo alikuwa anazifanya Aucho. Kwa maana kwamba timu inakuwa iko very solid na inatengeneza uwiano mzuri wa namba.
Aucho.
Wakati mwingi walinzi hawawezi kufikiwa kwa urahisi kwa sababu wana viungo ambao wanaweza kwenda kuzuia juu, kwa sababu kiwango cha kukaba cha Musa Balla Conte na cha Damaro Aucho hawezi kuwa nacho.
Okay.
Sio tu leo kwamba kwa sababu ni legend, hapana. Aucho sio mzuri sana kwenye kukaba. Sawa, sio mzuri kwenye kukaba, lakini hawa wana uzuri huo.
Yeah. Wana uzuri huo.
Lakini yeye ni mzuri zaidi kwenye utulivu na kuweza kudictate mchezo uende kwa staili gani, na ni mzuri kwenye kupiga pasi na kuzipokea na kutoka katika maeneo magumu. Kwa hiyo alikuwa ana strength zake, lakini pia alikuwa na weakness zake. Sasa kwenye timu wakati tunaangalia strength na weakness ziwe kwa faida ya nini? Kwa faida ya timu. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Bwana, tumepata ufafanuzi mzuri kweli kweli kutoka kwake legendi wa soka hapa nchini Tanzania, Dominic Salamba. Mimi hupenda kumuita Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Basi na mimi sina la ziada, nikwambie tuendelea kuwa nasi bwana.
Ili uendelee pia kuselelea vitu jadidi kweli kweli. Sisi ndio wale ambao tunakupatia zile small small details, taarifa ndogo ndogo kwa taarifa kubwa. Taarifa kubwa mfano ilikuwa ni kiwango bora cha Musa Balla Conte. Lakini Musa Balla Conte kiwango bora kila mtu ameona, ila kwetu tumepata ufafanuzi mzuri. Je, atasaidia vipi Yanga? Tumemfananisha na viungo wengine, utofauti wake pia na watu waliopita umepata kusikia hapa. Hii ndio inaitwa small small details, na hizi huwezi kuzipata kokote pale. Mwanamichezo mwenzetu, lazima uzipate hapa, zikiwa pia zinapatiwa nguvu kubwa mno na Vini Nkolomboka, kinywaji bora kweli kweli kwa sasa ambacho kimeingia sokoni na kinafanya vizuri, kina energy lakini pia kinafanya uwe na nguvu zaidi na zaidi. Hii bwana Vini Nkolomboka imetengenezwa kwa kutumia mimea ya asili, kwa maana ya asali hapa ipo, lakini utapata tangawizi na testi ya kutosha kweli kweli. Tunasema testi yake ile ukiipata unaona kabisa umepata kitu, ukiingiza mdomoni inafungua kila kitu. Kwa hiyo hakikisha bwana unapata Vini Nkolomboka ili kuweka mambo yawe vizuri, na ndio maana tunasema Vini Nkolomboka, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Jina langu naitwa Cisco. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri, na itoshe kusema mimi sina la ziada tu. Siku zote bwana, kama viboko vingekuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Waila lika
Masalam.